Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, al-aqidatu al-islamiyya, itikadi ya Kiislamu. Kwa hivyo mwanzo wa kitabu chake Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad, ataielezea itikadi ya Kiislamu, al-aqidatu al-islamiyya. Al-aqidatu al-islamiyya hiya allati ba'atha Allahu biha rusulahu wa anzala biha kutubah. Itikadi ya Kiislamu ni itikadi ambayo kwamba kupitia itikadi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza mitume na kule kuwatuma mitume. Kadhalika pia vile vile wa anzala biha kutuba, na kupitia itikadi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu vyake. Kwa hivyo Allah azza wa jalla amewatumiliza mitume kuanzia mtume wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya itikadi ya Kiislamu. Kadhalika pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu ikiwemo kitabu chake Al-Qur'an. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya itikadi ya Kiislamu. Wa aujabaha ala jami'i khalqihi, ay aljin wal ins. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaiwajibisha hiyo itikadi ya Kiislamu juu ya kila mmoja katika viumbe vyake, au juu ya viumbe vyake vyote, majini na watu. Kwa hivyo itikadi hii kwa ajili yake Allah amewatumiliza mitume, na pia vile vile kwa ajili yake Allah ameteremsha vitabu, na pia akaiwajibisha juu ya viumbe vyake vyote. Lazima waitambue itikadi hiyo na kuifata na kuifanyia kazi. Kwa hivyo Allah amewajibisha itikadi ya Kiislamu juu ya majini na watu. Kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuwa sikuwaumba majini na watu isipokuwa niabudu mimi. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Kwa hivyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba majini na watu, amewaumba kwa ajili wa muabudu, na wala hataki kwa wao riziki, wala hakusudii Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hataki wamlishe. Allah ni tajiri na ni mkwasi. Ina maana Allah ametuumba kwa ajili ya ibada, wala hanufaiki chochote kutokamana na sisi, wala hatuwezi kumnufaisha Allah na chochote wala kumdhuru. Ina maana ibada ambazo kwamba kwa ajili yake Allah ametuumba, tunapozifanya manufaa yarejea kwetu sisi, na tunapoziacha madhara yarejea kwetu sisi. Hatuwezi kumnufaisha Allah wala hatuwezi kumdhuru Allah. Kwa hivyo hili ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaumba majini na watu. Amewaumba kwa ajili ya ibada. Waqala ta'ala, na pia Allah yosema, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu na kule kuamrisha na kuweka katika sheria aabudiwe yeye peke yake, asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Waqala ta'ala, na pia Allah yasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, na hakika tumetumiliza katika kila umma mtume, na mtume aliyetumilizwa katika kila umma, mtume kama yule alikuwa akiwaambia jamaa zake, u'budu Allaha wajtanibu at-taghut, muabuduni Allah peke yake na mjiepushe kuabudu taghut. Fakullu rusuli ja'u bid-da'wati ila hadhihi al-aqida, mitume wote aliyowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala wamekuja kuilingania itikadi hii, itikadi ya Kiislamu. Mitume wote, mitume Allah amewatuma, jambo lao la kwanza ilikuwa wakiambia jamaa zao, u'budullaha wajtanibu taghut, muabuduni Allah na mjiepushe na taghut. Wa kullu alkutubi alilahiyati nazalat libayaniha wa bayani ma yubtiluha wa yunaqidhuha au yanqusuha, na vitabu vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo kwamba vimeteremka, Allah ameviteremsha vitabu kama vile vyote vimeteremshwa kwa ajili ya kubainisha na vimeteremka kwa ajili ya kuibainisha itikadi ya Kiislamu na itikadi ya sawasawa Na pia vile vile kubainisha yale ambayo kwamba yanaenda kinyume na itikadi ya sawasawa, yale mambo ambayo kwamba yanaiharibu itikadi ya sawasawa, itikadi sahihi, itikadi ya Kiislamu. Kwa hivyo kila kitabu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha, kitabu kama kile kimekuja kubainisha itikadi sahihi, itikadi ya Kiislamu. Na pia kitabu kama kile kimekuja kubainisha chochote ambacho kwamba chenda kinyume na hiyo itikadi ya sawasawa na kinaiharibu hiyo itikadi ya sawasawa na kule kuitia dosari na kuitia mapungufu. Wa kullu almukallafina min alkhalqi umiru biha, na wote waliokalifishwa katika viumbe, yani majini na watu, umiru biha, wameamrishwa katika jambo hilo, yani wameamrishwa katika hiyo itikadi sawasawa, itikadi ya Kiislamu. Wameamrishwa kuifahamu itikadi hiyo, kuifanyia kazi, kuilinda na kuichunga viumbe vyote, yani majini na watu. Wa inma kana hadha sha'nahu wa ahamiyatahu lajadirun bil'inayati walbahthi watta'arrufi alayhi qabla kulli shay'in. Na hakika ma kana hadha sha'nahu, ina maana ikiwa hili ndiyo jambo la itikadi ya sawasawa, na hii ndio sha'an na ndio manzili itikadi ya sawasawa na umuhimu wake. Tumeelezea kuwa itikadi ya Kiislamu ni itikadi ya sawasawa, kwa ajili yake Allah amewatuma mitume na Allah akateremsha vitabu na akaiwajibisha juu ya viumbe vyote, yani majini na watu. Kadhalika pia vile vile mitume wote wamekuja kulingania hiyo itikadi ya sawasawa, itikadi ya Kiislamu, na pia vile vile vitabu vimeteremka kwa ajili gani? Kuibainisha hiyo itikadi ya sawasawa na kubainisha yale ambayo kwamba yanaiharibu na kwenda kinyume na itikadi ya sawasawa. Hasa ikiwa hili ndio jambo lake na huu ndio umuhimu wa hiyo itikadi ya sawasawa, itikadi ya Kiislamu, la jadirun bil inayati wal bahthi, basi yastahiki zaidi watu kufanya pupa, watu kuwa na bidii na hiyo itikadi ya sawasawa na hiyo itikadi ya Kiislamu, walbahthi, na pia vile vile kufanya utafiti katika itikadi hiyo ili waitambue na kuifanyia kazi, wataarufi alayhi, na kule kuitambua na kuifahamu, kabla kulli shay'in, kabla ya kitu chochote. Kwa hivyo kabla ya kitu chochote mja afaa itambue ile itikadi ya Kiislamu ambayo kwamba ni itikadi ya sawasawa kama tulivyoielezea hapo nyuma,